Ngoja nitoe kwanza kitambaa maana nina panje za kufa mdo.
Muone vizuri.
Eh bwana, kama mzalendo unajua ukizungumzia mwana mapinduzi katika taifa hili basi mwehe umwachi. Sasa yale mapigano tulomdunda yule nani alikuwa Mjerumani. Tulomdunda katika mlima Tosamaganga. Basi nikiwa mzalendo wa taifa hili basi nakwenda kumpelekea moto Mwarabu. Kwa sababu huyu Mwarabu tumwambia atambe pande zile za Kenya kule. Ila pande hizi za Bongo kwenye nchi ya Mama Samia kazi endelee. Tunasema hapa furukuti Mwarabu. Katika kupambania taifa kuna mambo mawili tofauti kati ya mimi na Mkenya. Na ndio maana wale ambao kunywa pombe ya kangala wale wa Kenya wale, kwa sababu unajua mtu anavyoongea, kwanza angalia muda anaoongea, kwa sababu wa Kenya mara nyingi sana anakuwa anaongea jioni. Sasa muda jioni ushakunywa rubisa, shalewa, lolote linakutoka tu.
Nakwambia kwamba hii hamtobeba kwa sababu
Nimekwambia hivi, unajua katika mapambano, katika kupambania taifa kuna mambo mawili tofauti. Ukiangalia mechi za Kenya mara nyingi sana wale wanapambana kwa ajili ya pesa ya Ruto, ila sisi tunapambania nembo ya timu ya taifa. Yani leo hii Ruto aache kaseme kwamba bwana siwajengei nyumba, siwagei bilioni 20, sijui wagei kila mchezaji si milioni 5, tuone kama ataperform uwanjani. Na ndio maana umeambia Mkenya yule kwanza nilikuwa na mnaye nikutane robo finali hii. Lakini mwisho wa siku sasa tumekwepana sasa. Yule mimi nilikuwa namtaka kamate nafasi ya pili ili tuende kukutana naye. Yule Mkenya ana mpira gani aliokuwa nao? Kwanza hata ukienda kitakwimu sisi Tanzania tuko juu, Mkenya yuko chini. Kwanza ukiangalia kocha mzawa, mchezaji wazawa. Haya naenda kwa Mkenya pale. Wachezaji wengine kocha mwingine. Sasa hapo utasema kwamba unatetea nembo ya nani ya taifa hapo? Kwa hiyo yule Mkenya tunamuombea leo dhidi ya Madagascar. Kuna mawili. Aiza dufuliwa tolewe, ila mimi namtaka ingie na mimi niingie huko mbele ya safari huko. Tutakwenda kukutana naye. Kwa sababu kuna msemo mmoja anakuambia aliyekwemba juu mpandie huko huko. Sasa mimi nataka nimpandie huko huko Mkenya.
Kumpandia.
Yule Mkenya yule, yani yule kama nitakutana naye nusu finali, hii ngoma ishaisha kwanza.
Namna
Hilo la kwanza kabisa. Huyu Mwarabu huyu alidundwa na Mkenya mbovu. Taifa ambalo la Kenya ukilinganisha na Tanzania, ile nchi moja ya Kenya sasa na mkoa wetu wa Dar es Salaam peke yake, nchi nzima ile ya Kenya ile. Sasa yule unajua siku zote unaambiwa mwanaume ambaye unaona na upela ndaka kukunwa. Sasa sisi tunakunya tunakucha ndevu. Yule atakuja kwenye 18 zetu tutamkuna yule. Yule Mkenya yule sana ana upela ndaka kukunwa yule. Sasa yule mimi naona nataka kukunwa na tutamkuna yule. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi wameingia tangia juzi kwenye mitandao wananunua tiketi wanakwambia ili Watanzania washindwe kwenda uwanjani. Sasa tuambie pesa tunabeba na uwanja unajaa. Yaani pesa tunakwala na uwanja unajaa. Sio nielewana? Yes, anacheza saa 11 kule. Sasa mara nyingi sana unajua wale akili zao mbovu. Baada ya fikiria mechi lao saa 11 wanatufikiria sisi wa Tanzania. Wanakwambia wao wameshinda kwa Morocco, wanakwambia kama walishinda kwa Morocco na sisi wa Tanzania. Wanakwambia na sisi tushinde.
hiyo inaonyesha nini? Kila mtu anaangalia nyinyi.
Nimekwambia hivi ndio ujue, unajua ukiona mtu yoyote anakufuatilia ujue una ubora. Hivi leo hii ngoja, unaiona hii miti? Leo hii uchukue mbugu soka pige kwenye mwarobaini pale unapata nini? Ndio maana naambia mti wenye matunda lazima urushiwe mawe na mbugu swa. Haya leo hii uende ukapige mawe kwenye mwarobaini pale unapata nini? Kwa hiyo Tanzania ni mtu wenye matunda, yani maembe haya. Kwa hiyo Wakenya wenyewe wanatamani kuja Tanzania kitu katikati hapo unakumbuka nani wale wa Kenya wale? Walikuwa wanatamani kuja Tanzania lakini tukawekea vigingo ngambia kila mtu akae kwake. Ndio wale kule wako Kenya wanatamani waje from to Tanzania, lakini tuliwapiga biti. Kila mtu abaki kwake, njaa kali kule. Sasa watu wanataka sisi. Sasa mwambieni ashinde zile Madagascar, sisi tunambomoa Morocco, tukutane nusu ama finali. Kombe liko uwanjani, watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe.
Ukiangalia Tanzania imekuwa ikidufuliwa mara kadhaa hapa na Morocco. Unafikiri kwa sasa hivi mmejipanga katika upande gani, mmeboresha kitu gani?
Kwanza huyo Morocco alikuwa anatusumbua sisi kwenye michuano ile, labda kwa mfano kama Chani, kwa sababu Chani inakuwaga na wachezaji mchanganyiko, wale wanaochezea ndani na wa nje, sio unaelewana? Hata Morocco na yeye mwenyewe ana wachezaji wa ndani pamoja na wa nje. Sasa tuambie hii michuano ya Chani ya wachezaji wa ndani tupu. Kwa hiyo ukiangalia hata hii ya ndani tupu, kuanzia sasa hivi unavyoiona Taifa Stars, nitajie mgeni pale ni nani?
Hiyo ndani tupu hiyo.
Wote wazawa watupu. Kwa hiyo sasa hii wazawa watupu ukiangalia Morocco vizuri vizuri, walivyo Kenya walivyocheza mechi dhidi ya nani wale? Kenya wale. Ukiangalia vizuri vizuri ni wabovu. Na ukiangalia mechi zetu sisi, we Mkenya angalia kwenye mechi zake zote mpaka mechi ya mwisho ulimi huu umemtoka, anaomba ingia robo finali. Lakini sisi tangia mechi ile tulicheza na sisi na Madagascar, sisi tulishamaliza shughuli, tushaingia robo finali. Tunakuja kucheza na wale nani wale sijui timu gani ambacho cha juzi juzi, ambayo hiyo mechi yenyewe mimi sikuja. Mechi tukatoa sare, lakini kipindi hicho tayari wanaume tena timu ya kwanza kuingia Robo finali katika waandaaji wote katika mataifa Kenya, Uganda, Tanzania, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuchukua pointi 3 na kuchukua pointi 9 kutia kibindoni na kuingia robo finali. Mganda ukimwangalia kule naye mwenyewe chupili chupili, ulimi umemtoka alipocheza zidi nani wale? Nani wale? Nani wale? Nani wa South Africa? Chupu chupu ulimi umemtoka pale. Ndio anapata vipenati viwili. Sasa ukiangalia mimi Mganda, Kenya, mimi niko bora. Kwa hiyo tumeboresha kila idara kwenye sekta ya benchi la ufundi. Pameboreka.
Kila kona
Kakaangu yule nani Morocco yule kaboresha benchi la ufundi. Alafu ukija kwa wakina Mzize, unaona jinsi gani kwamba wakina Mzize wao wenyewe wanakuambia sisi hatuhitaji pesa. Sisi tunataka tuheshimishe nchi na kuheshimisha kwenyewe kama huko sasa. Hebu nitajie mwaka gani Taifa Stars ishawahi kuingia robo finali? Au mwaka gani Taifa Stars ishawahi kuona imemkanyaga 3 mfululizo kwa Mkapa hapo? Lakini unaona jinsi gani kwamba tumebadilika, yani tumebadilika kila sekta, kwanza benchi la ufundi mpaka wachezaji wenyewe. Kwa hiyo tumwambie huyu Morocco anatamba pande zile, pande zetu hatambi. Huyo Mkenya atakuja kuingia kwenye anga zetu, ili chocho hapiti, ukipita lazima tukukande kaka.
Namsubiri.
Huyu Morocco nani Mkenya? Yaani kwanza Morocco cha kwanza kabisa. Huyu tunamfunga nje, tunamfunga na ndani. Kwa sababu mpaka sasa hivi mashabiki tuliokuwepo tu hapa nje, Morocco mwenyewe kija anapagawa. Na ndio maana tukaitwa machizi soka. Sasa machizi soka tushafika nje tayari. Sasa tunamsubiria huyo, unaona amechelewa na kwenda kupiga mtu na shoga yake.
Anye mshafika.
Unajua shoga yake ni nani?
Hiyo leo hiyo.
Yaani nampiga Mwarabu na shoga yake Mkenya. Mimi najua yule nani?
Huo Mkenya mpigaje sasa?
Huo mtu na shoga yake. Yaani unapiga huyu mpambe aliyokuwepo hapa mpaka na yule kelele wake ambao unamuita shoga yake. Mimi najua Morocco huyu kasha organize na nani wale wa Kenya wale. Sasa tunamwambia Kenya ni Kenya, Tanzania ni Tanzania. Huyu kashaingia kwenye mfumo, kaja mpakani na kutoka hapa kumruhusu mpaka mimi nimruhusu. Vinginevyo atoke.
Umemfunga?
Anatokaje kwa mfano? Na ndio maana sisi mpaka sasa hivi tukiingia huko kwa Mkapa huko huko ndani humo. Yeye unaambia pige lazima afe. Pointi 3 lazima ziache, na akijichanganya kila nikigonga gonga mizimu yangu ya Iringa kule. Naona kuna 3 zimesimama, yani mwendo wa kibajaji. Alafu nikija nikichungulia hivi, Mzize baba anateleza misili ya nyoka kamba.
Unaziona hizo?
Kaka mimi naziona 3 kaka. Robo finali tuingie kaka. Yaani sio robo finali. Nia na makusudio kwamba tubakize combat from to Tanzania.
Hiyo mnabeba.
Unamwona yule Mwarabu huyu? Huyu kaja na mabegi na kaptula zake tu. Kwa hiyo alivyokuja ndio atakavyoondoka. Yaani anavyokuja ndio atakavyoondoka na kaptula zake. Kaka Morocco akajichanganya.
Changanya.
Hii ligi ya ndani sio wachezaji kwa jaya huyu kaja kayatimba kaka.
Mungu kaichanganya.
Hili chocho wapitaji. Ukipita tunakukanda kaka. Eh bwana, Tanzania sasa. Tanzania sasa shabadilika. Mama Samia juzi kule, ilikuwa jana juzi, kamtuma msemaji wa serikali, kapeleka milioni 200 kama na 60 hivi. Sasa anakwambia hizi kwa ajili mnywe soda tu. Ila kwenye mkifuzu nusu baba kila mtu nyumba nyumba mtaani huko. Alafu kawaida anakwambia Mama Samia, hivi Tanzania watu wanaichukulia poa poa.
Nyumba atoi. Atoi. Nyumba hajasema.
Sio tuna ngoja
Watu wanabisha.
nikwambie.
Nyumba hajatoa.
Kwenye michuano ya kimataifa kwenye ligi ya mabingwa nani katika mataifa yote nani mwanzilishi wa kwanza kununua magoli? Nani mwanzilishi?
Tanzania.
Mtajie nani mwanzilishi?
Tanzania.
Hao wengine unaona kina Ruto na mwenzao yule nani Mganda yule, wote wameiga kwa mama. Sio ni wana si.
Pata mfuko.
Uongo kaka, uongo.
Kweli.
Nani wa kwanza kwanza kununua magoli? Nani wa kwanza? Ni mama. Hao wengine unaona wameigaiga. Sasa siku zote unaambiwa muigaiga. Siku zote kuja kutoka mapengo. Ndio maana kuna msemo anakuambia fata upotee iga ufe. Sasa tumwambie hivi huyo Mkenya, mwambie sasa akiingia kwenye finali nikikutana naye, mwambie ni Ruto ahidi pesa, alafu sisi tunawaahidi kwamba sasa siku hiyo ndamwomba Mama Samia, tukitaka tujue kabisa nani mtetea nchi na nani mtetea hela. Siku tukiingia na nani wale? Wale nani wale? Wale wa Kenya wale. Tuambie wale waahidiwe pesa, sisi tunawaahidi kwamba peperusheni bendera ya nchi. Tuone sasa atakavyoning'iniza. Bendera watu wanaiona pale. Mama Samia yupo ndani, makamu wa rais, waziri mkuu yupo ndani. Mkenya atatueleza siku hiyo. Mkenya mwenyewe ukimwangalia mechi zake chupili chupili tu Kenya kule. Ndio maana nimekwambia Mkenya anatamba pande za kwao, pande zetu atambi. Tena siku hiyo mechi ya finali hiyo tunataka ikiwezekana tu tukachezee nyumbani kwake kule kule. Aone tutakavyomnyoa pale. Anakufa mapema Mkenya na maajabu yoyote kaka. Wa Tanzania tuko vizuri kisoka. Mpaka sasa hivi Tanzania tuko ubora, tuko nafasi ngapi? Tuko nafasi ya 5 kaka. Juzi juzi tumepeleka timu ngapi kwenye vilabu? Tuko tumepeleka timu 4. Mwarabu huyo Morocco unamuita wewe. Ambao anamuita Morocco. Morocco kapeleka timu 3 kwenye ligi ya mabingwa kweli. Sisi tumepeleka timu 4. Nani ana ubora hapo kaka? Nani ana ubora?
Kwa kumalizia malizia.
Sasa ni waombe tu mashabiki jamani wa timu ya taifa mwenye ndugu ya Kitanzania kama mimi. Sogeni sogeni Benjamin Mkapa. Unajua kuingia robo finali na kuingia nusu finali kaka, unaweka historia kaka, unawekaje historia upo kwenye kibanda cha umiza kaka? Njoo kwa Mkapa. Tena Mama Samia kule ukipita nyuma nyuma anasema free pass, unaenda kujiachia, unaingia ndani huko. Unakwenda kushuhudia mauaji ya halaiki tunavyompiga Mwarabu na shoga yake Mkenya kaka. Njoo.
Chuma ngapi? Chuma ngapi?
Unasema kaka, kila nikigonga hapa mimi naona 3.
Chuma ngapi?
Ngoja Sasa hapa sina naona tatu Alafu nikichungulia hapa naona tatu zile zile.
Kichungulia.
Kaka.
Basi imeisha.
Tatu kaka.
Hiyo imeisha.